Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa kipolisi Rufiji katika kuimarisha ulinzi na usalama kwa wananchi linaendelea kutoa elimu kwa jamii katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu. Limefanya operesheni mbalimbali kwa lengo la kukamata watuhumiwa wanaojihusisha na matukio ya kihalifu. Katika operesheni hiyo iliyofanyika kuanzia tarehe 1 mwezi Mei 2023 hadi tarehe 6 Juni 2023, jumla ya watuhumiwa 85 wamekamatwa kwa kuhusika na matukio mbalimbali yakiwemo ubakaji, wizi wa mifugo, uuzaji na utumiaji wa madawa ya kulevya, pombe haramu ya moshi, wizi pamoja na kupatikana na mali ya wizi. Jumla ya kesi 32 za kupatikana na bangi zilifunguliwa katika vituo vya polisi, na katika kesi hizo jumla ya watuhumiwa 44 walikamatwa wakiwa na bangi yenye uzito wa kilo 2 na gramu 100. Watuhumiwa wote wamefikishwa mahakamani na kesi zao zipo kwenye hatua mbalimbali. Katika hatua nyingine, operesheni hiyo katika ya jeshi la polisi limekamata gramu 20.5 za madawa ya kulevya ya viwandani aina ya heroin, lita 40 za pombe ya moshi. Baadhi ya watuhumiwa wamefikishwa mahakamani na wengine watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika. Tumekuwa na mafanikio ya kesi za ukatili wa kijinsia ambazo zilifikishwa mahakamani na watuhumiwa kufungwa miaka 30 jela kwa makosa ya ubakaji. Watuhumiwa hao ni Ramadhani Ramadhani ambaye ana miaka 32 na Nasri Zebedayo Maroda ambaye ana miaka 28, wote ni wakazi wa Mkuranga. Wamehukumiwa miaka 30 jela kila mmoja. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Rufiji linatoa rai kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi kwa kutoa taarifa ya wahalifu na uhalifu ili zifanyiwe kazi kwa haraka na kwa wepesi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.